Asante sana kwa kuungana nasi Bwana Malombe. Kabla ya kuanza mahojiano yetu kuhusiana na zile hatua ambazo mtachukua, naarifiwa kuwa kuna taarifa ambayo tunaifuatilia hivi sasa ya kinara wa NASA Raila Odinga ambaye ameenda kuitembelea familia aliyekuwa meneja wa masuala ya mitandao katika IEBC marehemu Chris Msando. Hebu tusikize.
We came to console and condole with the family over this tragic death of Mr. Chris Msando. These are his children, the four of them. The youngest is the one I'm holding here. It's a very painful experience to see that these children here have now been bereft of a father at this very tender age. Then of Kenya mourned Mr. Msando. He said that Chris Msando is a young patriotic Kenyan at the age of that he has to die this kind of heinous death, tortured and brutally murdered, is something that must be condemned strongly by all peace-loving Kenyans. There is no doubt in our mind that this heinous crime has been committed by those people who had the intention of interfering with the electoral process. We had demanded that proper investigation be done, and the government of the United States and the UK offered to bring experts, both from the Scotland Yard and FBI, to carry out these investigations. The government up to now is mum. We don't expect this government to carry out any investigations because the government itself is the number one first suspect in this thing. We would like the death of Mr. Msando to be properly investigated. Mr. Msando had been on television several times, assuring Kenyans that under his charge, the elections was going to be free and fair. It was not going to be rigged. We have every reason to believe that his death has something to do with his stand in the work that he was doing. I am also very disappointed to learn that since Mr. Msando died, not a single senior official of the IEBC has been to the house here to condole the family. This is something that speaks volumes. We would have expected that the chairman and the commissioners would come to condole the family. I want to take this opportunity to thank Kenyans who have stood firm against impunity. As we have assured Kenyans that no stone will be left unturned on this whole saga of an election, that we have finished with the computer elections, but ultimately Kenyans must have their way. You cannot trample on the people's rights forever. The rest we will say tomorrow. Thank you.
Okay. I'll need a photograph of
Naam, ni kiongozi wa NASA hapo Raila Odinga akiwa anaifariji familia ya aliyekuwa meneja wa mawasiliano ya mtandao wa IEBC marehemu Chris Msando, akiwa anasisitiza kuwa uchunguzi unastahili kufanywa kuhakikisha kuwa wanaweza kuelewa kuhusiana na ni nani ambaye aliweza kuchukua maisha ya Chris Msando, wakisema kuwa kifo chake kilikuwa tatanishi na kuwa wanataka wachunguzi kutoka nchi jirani, nchi za kigeni kuweza kujitokeza ili waweze kufanya uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo.
It happening, and we want our questions answered. We want answers. The children have questions. I don't know what to answer them. So we're depending on the government to give us the answers. And we want justice to be done. What's more?
You see, I was asked by these children who killed our father and why. I cannot answer that question. I think the government owes it to these children to let them know why their father had to die as young as he was. And I think all Kenyans need to know the answer to that question, coming particularly at the time when it did.
Naam, pia tumeweza kumsikia mkewe marehemu Chris Msando hapo akiwa anazungumza, akiwa anasema kuwa uchunguzi unastahili kufanywa ili uweze kupata majibu ya ni nini haswa kilisababisha kifo cha marehemu Chris Msando ambaye alikuwa meneja wa mawasiliano ya mtandao wa IEBC kabla ya kifo chake. Tunazidi kuzungumza kuhusiana na haki za binadamu humu nchini tukiwa naye naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu KHRC ambaye ni Davis Malombe. Tukianza na taarifa hiyo kuhusiana na Chris Msando, kama KHRC mmechukua hatua gani kujaribu kupata majibu kuhusiana na yale mazingira yaliyosababisha kifo chake?
Kwanza sisi kama tume, wakati tulipata hii taarifa, tulipanga maandamano kuanzia Freedom Corner tukaenda mpaka IEBC ili kupeana pole zetu na solidarity yetu, kwa sababu tunaamini hii ni jambo ambalo alikustahili, ilikuwa uvunjaji wa haki za kibinadamu, na tunaamini ya kwamba tena lilitokea wakati mbaya ambao IEBC ama tume hiyo ilikuwa katika hali ya kuendeleza mipango ya uchaguzi.
Naam.
Na kwa hivyo hata tulipeana petition nyingine ambayo tulisema ni lazima uchunguzi wa kutosha ufanywe na the CID department ili ukweli wa mambo ujulikane haraka iwezekanavyo.
Na sasa mmeondolewa kwenye sajili ya mashirika yasiyo ya serikali. Je, hili ni mojawapo ya mambo ambayo yamesababisha muondolewe katika sajili hiyo?
Ningependa kusema kwamba hii serikali tumekuwa na vita nayo tangu wakati walipoingia mamlakani, na ningependa kusema maybe ni kwa sababu ya ile kazi tunaendeleza ya kupigania haki na kutafuta usawa na uongozi mwema nchini Kenya.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mengi sana tumekuwa tunafanya ya kusukuma serikali iweze kuwajibika sana, na ndio sababu sisi tunaonelea, ndio sababu NGO board imekuwa inatumiwa kama kibaraka ya serikali kutufinya sisi na yale mashirika mengine yanapigania uhuru pamoja na vyombo za habari.
Hii bodi ambayo inasimamia mashirika yasiyo ya serikali imesema masuala kadha wa kadha kuwa mmekuwa mkivunja sheria. Yaani huu muda wote mmekuwa mkifanya kazi kinyume cha sheria.
Ningependa kusema hiyo yote ni forojo ambayo haina msingi, na hii sio mara ya kwanza kama vile umeona katika statement yetu NGO board kuleta hii madai. Mara ya kwanza ilikuwa Oktoba mwezi wa miaka 2 iliyopita. Alafu hii mwaka mwezi wa kwanza also tulipata madai kama hayo, alafu sasa wamerudia mara ingine. So tungependa kusema kwamba hii yote ni forojo na ni vitina ambayo wanataka kutuharibia jina na kutufanya tusikuwe na focus ya ile kazi tunafanya. Because wakati mwingine mkiwa na vita kama hizi, kama mko very careful, mnaendelea kushughulikia mambo kama hayo badala ya kudeal na ile picha kubwa ambayo tunashughulikia kama tume. Jambo lingine ningependa kusema ya kwamba NGO board, imagine hawajawahi kutuandikia siku hata moja wakituambia kuna hii jambo na kuna hii jambo, tungependa msuluhishe.
Wakati ilifanyika mara ya kwanza 2015 tuliwaandikia mara kama tatu na NGO board hawakujibu. Hii mwaka tena wakati walileta hiyo madai tuliwaandikia na hawakujibu. Leo tuliwaandikia barua tena because tunapatanga hizi habari katika vyombo za habari na hawakuangi na wakati wa kutuandikia officially, kwa sababu wakati uko na madai dhidi ya shirika ama mtu ni vizuri kumwandikia officially. Kama leo tuliwaandikia tukitaka kujua kama hayo madai tuliona katika vyombo za habari ni barua yao officially ama ni forojo tu. Wakati tulipeleka hiyo barua walikataa. Kwa hivyo hiyo NGO board inaongozwa na watu vichwa gumu sana, hao Fazul na watu wake. Jambo lingine, hayo maswala ambayo tumesema yamekuwa yanaletwa na NGO board tangu 2015, tulienda kotini na Judge Louis Ogutu akayafuatilia bali na akaambia NGO board vile wamefanya ni kinyume cha sheria na tume inastahili haki. Na jambo lingine lazima ujue kwamba sisi kama tume tuko na haki, kwa sababu ukiangalia sheria article sehemu ya 35 inasema kila mtu ama kila shirika iko na haki ya kupata habari ambayo inawahusu. Sehemu ya 50 article 50 inasema kwamba kila mtu ama kila shirika liko na haki ya kusikizwa ama fair hearing. Kwa hivyo NGO board imekuwa inafanyanga hiyo forojo yote ama furugu yote bila kufuata sheria, na ndio sababu wakati tulienda kotini tulipata haki.
Naam, na kuhusiana na makisio kwamba nyinyi ni mojawapo ama KHRC ni mojawapo ya mashirika ambayo yalikuwa yameungana kupeleka kesi kuwasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo ya urais. Je, hiyo ni kweli?
Hiyo sio kweli, na sisi tunafikiria hiyo ni kisingizio ambao wanatumia ili kujaribu kutufungia maofisi, lakini tunaamini kwamba hata hiyo ilikuwa tu vitisho tu, kwa sababu vile walikuwa wangependa kufanya ilikuwa kinyume cha sheria. Kwa hivyo sisi kama tume tunaendelea kufanya kazi kama kawaida. Yes.
Na hivi sasa mmejipanga vipi sasa kisaikolojia na pia wale wafanyikazi ambao wako ndani ya KHRC?
Hiyo ni kweli, na kama vile tuliwaambia leo, kesho tutakuwa na press conference zingine ambayo sasa tutazungumzia mambo ya uchaguzi vizuri, mahali tumefika kama Kura Yangu Sauti Yangu, na vile tunaonelea mambo yanapaswa kuwa. Na leo katika mpango wetu tunataka kwenda kotini kesho kusitaki Fazul kama mtu kwanza, because amekuwa akitumia ofisi ya NGO board kudhulumu tume na kudhulumu mashirika zingine za kijamii. Kama leo simeona hata walikuwa wameandikia Afrika barua wakiwatishia kuwafungia ofisi zao kupitia ofisi ya CBK na wengine. Kwa hivyo kesho tunaenda kotini asubuhi kumchukulia hatua za kisheria na also kupenda huyu Fazul atolewe kwa ofisi, kwa sababu tunaamini kwamba hana uwezo na hana maadili ambayo inamwezesha kukaa katika hiyo ofisi. So nakumbuka mwaka uliopita Ombudsman ama ile tume inadeal na mambo ya administrative action ilifanya uchunguzi wao na ikakuta ya kwamba Fazul aliingia kwa ofisi bila yale makaratasi inahitajika kulingana na mpangilio wa kiserikali. Hii mwaka tena ile tume ya maadili mema ama Ethics Commission also ilipeana taarifa yake kusema ya kwamba uchunguzi wao kusema ya kwamba hata Fazul ana maadili ambayo inapaswa inamwezesha kusimamia hiyo ofisi kulingana na katiba, sana sana sehemu ya 73. Kwa hivyo kesho tuko kotini na tunaendelea kufanya kazi na yale mashirika mengine ya serikali kama Kenya National Commission and Ethics Commission na mengine kuhakikisha kwamba hata yeye amechukuliwa hatua administratively.
Na iwapo mahakama haitafanya uamuzi ambao utawafurahisha ama utawaridhisha, mtachukua hatua gani?
Tunaamini sheria iko upande wetu kwa sababu kama vile nimekueleza, yale mambo tumetendewa ni kinyume cha sheria na sheria iko upande wetu, na nakumbuka vile nimesema 2015 wakati tulienda kotini tulipata uamuzi mzuri sana wa kotini. Kwa hivyo tunaamini kwa vile sheria iko upande wetu na also court imeshapeana uamuzi ambao ni mzuri, hatuna wasiwasi sana kwa sababu hii tunajua ni forojo, lakini tunaelewa tena in case tukipata uamuzi mbaya na sheria iko upande wetu, tutaenda tu katika court of appeal na zile court zingine.
Naam.
Kwa hivyo hatutachoka kutafuta haki kwa sababu tunajua sheria iko saidi yetu.
Kuna baadhi ya wananchi katika maeneo mbalimbali ambao wamekuwa wakilalamikia kudhulumiwa na polisi katika wakati huu ambapo kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakipinga matokeo ya urais. Nyinyi kama KHRC mmechukua hatua gani kukutana na hawa watu ambao wana hizi lalama?
Kama leo tulikuwa na mkutano na hizo jamii, hao watetezi wa haki ambao wametoka katika hizo sehemu, na tukapata kuelewa vile mambo yako, na tuligundua ya kwamba kama polisi wamehusika sana katika dhuluma, kupiga wananchi, kuua wananchi, wakati mwingine kuiba vitu, na tunaendelea kufanya uchunguzi wetu ili tutupate kuchukua hatua za kisheria. Lakini hiyo itategemea na ule uchunguzi, ile taarifa tutaendelea kupata, because ile tulipata leo ni taarifa tu ya hapa kijuujuu. Kwa hivyo tuliamua ya kwamba leo tunapoendelea mbele tutafanya uchunguzi zaidi pamoja na hayo mashirika ya mashinani ambazo tunawaitanga human rights defenders.
Na tukimalizia, kuna wale ambao huenda wakasema mara nyingi mashirika yasiyo serikali yanasikika kuwa na sauti sana wakati wa siasa na wakati wa uchaguzi. Ni kuwa wakati mwingine mnafanya mambo kimya kimya.
Sio hivyo, kwa sababu sisi tumekuwa katika hii kazi ya mapambano katika siku zote, lakini kama vile tunaelewa kama tume, uchaguzi ni baadhi ya haki muhimu sana za kibinadamu, na uchaguzi ndio ule mpangilio unatupatia uongozi mwema, na ndio sababu unaonanga watu wengi wakati mwingine ndio wanapeana kipaumbele. Hata nyinyi angalia kama saa hii, kama vile nilikwambia, katika bodi yenu mko na hii mnaita Kifumbi 2017, na katika siku za kawaida amkuange na profile kama hizo.
Tulikuwa tunayo kila Jumatatu.
Lakini uchaguzi kwetu ni jambo la maana sana kwa sababu ya vile inatupatia uongozi mwema, ule mwongozo wa kiserikali, na jambo lingine ni baadhi ya zile haki za kimtandao tunafuatilia, because kila mtu ako na haki ya kupiga kura na kuchagua yule mtu anataka.
Naam, asante sana Davis Malombe ambaye ndiye naibu katibu mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu KHRC, akiwa anatueleza kuwa sasa ile hatua ambayo watachukua ni kwenda mahakamani kesho kuishtaki sio bodi pekee, lakini pia yule anayeongoza bodi hiyo inayosimamia mashirika yasiyo ya serikali ambaye ni Fazul Mohammed. Asante sana kwa kuungana nasi. Kabla ya kufunga taarifa hizi, tupate taarifa moja kutoka kaunti ya Kericho. Aliziona pesa kwa paa, ama kwa lugha ya kawaida hakuwa na pesa za kutosha, na ni mgombeaji wa wawakilishi wodi katika kaunti hiyo ambaye aliwabwaga wanasiasa wengine waliokuwa na nafasi ya hali katika jamii. Si mwingine bali ni William Kipkurui Soi aliyetoa ushindi wa kiti cha uwakilishi wodi ya Chemosot katika kaunti ya Kericho.
William Kipkurui Soi anayefahamika kama Avocado mwenye umri wa miaka 45 alipata jina hili kutokana na shamba lake lililosheheni miparachichi. Aliibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha mwakilishi wa wadi ya Chemosot, eneo bunge la Bureti.
Baba ya watoto 12, mmoja ameolewa, wengine bado wako kwa shule.
Soi hakufaulu kupata tiketi ya chama cha Jubilee kwenye mchujo wa vyama, lakini ndoto yake haikuishia hapa na akaamua kushiriki akiwa mgombea huru. Hata hivyo, alimbwaga mpinzani wake wa chama cha Jubilee Philip Kosgei baada ya kupata kura 6,098.
Kura iliibiwa na ikajulikana kama iliibwa na watu wakanisaidia.
Kabla ya kujitosa siasani, Soi alikuwa mfanyikazi katika kiwanda cha majani chai cha Litein na pia aliwahi kufanya kazi ya kuchoma vyuma.
Nilikuwa nikipambana na maisha kama mtu yeyote, kulea hawa watoto, na hata nilifanya kazi ya welding ama ya kuchoma chuma. Mimi nikafanya hiyo kama kunipatia daily bread.
Wanakijiji wanamiminika nyumbani kwake hapa kumpongeza, Anrono akieleza sababu ya kumpigia kura. Na huku Soi anapoingia ofisini kuanza mhula wake, ni matumaini ya wengi hapa kuwa atatoboa na kuimarisha maisha yao katika muda wa miaka 5 ijayo. Willy Lusige, KTN News.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Kivumbi mwaka 2017. Tukutane kesho panapo majaliwa. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni William Sila. Usiku mwema.